Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tuwe sako kwa bako kutazama habari za michezo na burudani kutoka hapa Data Sports. Nahodha wako unaitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu dimbani, na leo tupo na mchambuzi mwalikwa Ramadhani Mwana wa Mbwaduke, mzee wa data.
Yeah.
Mambo vipi?
Mimi bwana Sesco niko vizuri.
Ndio, karibu sana Data Sports.
Shukran sana. Shukran, shukran.
Ndio, ni siku nyingine tena tunakutana kunako studio za Data Sports.
Yeah. Yeah.
Bana, tunakwenda kubisha hodi katika klabu ya Young Africans.
Yeah.
Wametoka kumfunga Singida Big Stars mabao 2-0.
Yeah.
Hii imeonyesha kwamba wanaongeza wigo na njia zao wanafungua sasa katika kuwania taji mara ya pili mfululizo NBC Premier League.
Ndio. League.
Kwa jinsi ambavyo natazama mwendo wa Yanga, bado alama tatu tu waweze kuhakikisha kwamba wanachukua taji hili.
Yeah.
Kuna timu yoyote ambayo inaweza kuizuia Yanga Afrika kwa michezo mitatu iliyobaki?
Kwa maelezo yako mwenyewe hapo yaonyesha kabisa kwamba pana shida kidogo, kwa sababu kwenye makaratasi mpaka dakika hii ni timu moja tu inayoweza kuisimamisha Yanga katika mbio zake za kuwania ubingwa, kwa maana kuutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Timu hiyo ni Simba, kwa sababu Simba imeshacheza mechi 27 bwana Sesco.
Ndio.
Simba ina pointi 64. Maana yake katika mechi tatu zilizosalia kama itashinda zote, maana yake zitapata pointi 9 nyingine.
Ndio.
9 ukiongeza 64 inakuwa pointi 73. Yanga hapa tulipo nao wamecheza mechi 27.
Ndio.
Baada ya kushinda dhidi ya Singida Big Stars nao wametimiza pointi 71.
71, yes.
Maana yake wamebakiza mechi tatu. Sasa Simba kama ikishinda zote tushasema inatimiza pointi 73.
Ndio.
Yanga wana pointi 71. Mechi tatu zimesalia. Kama kwa mfano inafungwa zote zilizosalia alafu Simba inashinda zote, maana yake hapo Simba wanaenda kuwa mabingwa, Yanga wanabaki kuwa nafasi ya pili.
Ndio.
Hiyo scenario namba moja, yani uwezekano namba moja.
Ndio.
Uwezekano wa pili ni kwamba Simba inashinda mechi zake zote, inatimiza pointi ngapi? 73. Yanga inatoa sare mbili, si ndio? Alafu inashinda moja, anapoteza moja.
Anapoteza moja. Ndio.
Akipoteza moja akashikwa sare mbili, maana yake atatimiza pointi 73, si ndio?
73, yes.
Lakini wakati huo Simba watakuwa wameshinda zote, wanakuwa na pointi 73. Maana hizo ndizo hesabu za waki waki. Wakishinda au watuki, maana yake pointi zao zitalingana, itakuwa pointi wote pointi ngapi?
Tuki. Waki tuki. Ndio.
73 73.
Ndio.
Sasa kanuni zetu za ligi kuu msimu huu wa 2022 23, pindi ikitokea pointi zimelingana, kitu kinachofuatwa kuangaliwa au kinachofuatwa kuangaliwa, takwimu inayofuatwa ni tunasema goal difference, tofauti mabao ya kufunga na kufungwa.
Na kufungwa. Ndio.
Sasa wakifika eneo hili, Simba mpaka hapa tunapozungumza tayari wameshafunga mabao 63, wameruhusu mabao 15. Kwa hiyo tofauti ya mabao ni 63 toa 15 ambao ni 48 hapa tunapozungumza.
Ndio.
Yanga wamefunga mabao 52, wameruhusu mabao 13. Ukichukua 52 ukitoa 13 utapata 39, eh?
Ndio.
Yes, 39. Kwa hiyo Simba kwenye mabao, tofauti ya mabao wana 48, Yanga wana 39.
39, ndio.
Tofauti hapo unaiona ni takriban mabao mangapi? 48 toa 39, mabao 9, eh?
Yes.
9 baina yao. Sasa maana yake Yanga watakuwa wameachwa tofauti ya mabao 9 kama ikiwa hivi hivi kila kitu. Lakini tofauti ya mabao 10.
Ni tofauti mabao 10. Yes.
Yes, 39 kwa ngapi? Kwa 48, mabao 9, mabao 9.
Kwa 48. 48 kwa 39.
39 kwa 48.
Ndio.
Tofauti ya mabao almost 9. Sasa katika mazingira hayo manake hapo sasa ndo Simba wataendelea kubaki kuwa mabingwa.
Ndio.
Kwa sababu mechi hazijachezwa kwenye makaratasi. Hizi sasa hesabu za kwenye makaratasi. Kiuhalisia ni kwamba Yanga wakishinda mechi moja tu tayari bingwa, kwa sababu watakuwa na pointi 74. Sasa 74, Simba hata wakishinda zote wanaishia 73. Sasa swali la kujiuliza, Yanga katika mechi tatu zilizosalia ambazo watacheza dhidi ya Dodoma Jiji za ligi kuu hizo nazungumzia, dhidi ya Tanzania Prisons, si ndio?
Ndio. Ndio.
Dhidi ya Mbeya City.
Mbeya City. Yes.
Wakishinda moja tu katika mechi hizo tayari wao ni mabingwa. Umeshaona?
Ndio.
Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwamba uwezekano wa Yanga kusimamishwa mdogo sana. Upo, lakini mdogo sana.
Mdogo mno.
Kwa sababu ukiondoa Simba sasa, zinazofuata zote hazina uwezo wa kufikia idadi ya pointi hata walizonazo Yanga kwa sasa.
Yes.
Kwa sababu baada ya Simba kwenye msimamo, maki Yanga na pointi 71, Simba na pointi 64, inayofuatia ni Azam FC.
Ndio.
Yenyewe na pointi ngapi? 53. Sasa 53 imebakiza mechi tatu. Yenyewe ikishinda zote mechi tatu pointi 9.
Ndio.
9 ukijumlisha 53 ukomo wake ni pointi 62.
Kumbuka Yanga na pointi 71.
71, yes.
Maanake kama ni Azam ya tatu haina uwezo wa kuifikia Yanga hata kama itashinda zote na hata kama Yanga itafungwa zote. Maanake zilizosalia zote Singida Big Stars, Geita Gold, sijui Namungo nani, wote kwenda chini mpaka mkiani, hakuna ambayo inaweza kuifikia Yanga.
Namungo, Kagera, Mtibwa, ndio.
Kwa kama nilivyosema awali, ni Simba tu yenye uwezo wa kuifikia Yanga, lakini katika mazingira ambayo waombe Yanga ifungwe zote au ifungwe moja itoe sare mbili, lakini wakati wakiombea hayo na wenyewe washinde zote, maana yake unaweza ukaombea hivyo alafu kinatokea kama ilichotokea kwenye uwanja wa Majaliwa ambapo walishikiliwa kwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo, sio?
Washinde zote, ndio. Ndio.
Sasa hayo ndo mazingira. Sasa katika mazingira kama haya tunaweza kusema kwamba swala la Yanga watachukua ubingwa wachukui, naona sio story sana, kwa sababu uwezekano mkubwa wa Yanga kuchukua uko wazi, ambao utakuwa ni ubingwa wa pili mfululizo, kwa sababu msimu uliopita kumbuka, walichukua ubingwa bila kufungwa, wakatimiza pointi 74 baada ya kushinda mechi 22, wakatoa sare mechi 8, wakafunga mabao 49, wakaruhusu mabao 8 tu msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo msimu huu wana kila dalili, ni kama ni ng'ombe yani, wanasema ile umekula ng'ombe bado mkia tu. Sasa wamebaki kisehemu kidogo cha kumalizia.
Ndio.
Sasa ndio maana anasema sio story sana. Story labda iko hivi, kuna uwezekano Yanga hii inaenda kuandika rekodi haijawahi kutokea tangu 2010 katika kupata points ambazo zitafanya kitu tunaita kiwango cha ufanisi, performance.
Ndio.
Pengine wakimalizia vizuri hizi mechi hizi tatu zilizosalia kwao, ikiwamo dhidi ya Dodoma Jiji, ni kwamba watafikisha idadi ya pointi ambazo ukilinganisha na pointi wanazopaswa kuzipata katika mechi 30, basi tunaweza kusema kitakuwa kiwango cha ufanisi cha juu mno kuliko misimu yote kuanzia 2010 ambayo mimi nimeifuatilia.
Ndio.
Wajua nini bwana Sisco?
Ndio.
Hapo tunapozungumza timu ambayo imewahi kumaliza msimu ikiwa na kiwango cha ufanisi cha juu juu kuliko timu zote tangu 2010 ni Yanga yenyewe msimu uliopita. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Kumbuka ligi ina mechi ngapi? 30. Timu zipo 16, mechi 30.
30, yes.
Sasa ukipata pointi zote, maximum points, kama umeshinda mechi zote, maana yake utakuwa na pointi 90.
90.
Sasa pointi 90 ndio kipimo chetu cha ufanisi. Idadi ya pointi unazopata tutalinganisha kwa 90, alafu tutazidisha mara 100 kupata kiwango cha ufanisi. Msimu uliopita Yanga kwa kupata pointi 74. 74 kati ya pointi 90.
Ndio.
Maana utachukua 74, chini utaweka 90, ukizidisha mara 100, hata watazamaji wako wakifanya ukokotozi sahihi, utajikuta hapo utapata 82.22222, around asilimia 82.2 asilimia ambayo ni kiwango cha ufanisi.
Ndio. Ndio.
Nadhani nimeelewa vizuri hapo.
Yes, yes.
74 chini unaweka 90, zidisha mara 100 utapata hiyo asilimia 82.22.
Chini 90 mara 100, yes. Ndio.
Hii ndo best performance, ndo kiwango cha juu cha ufanisi kuwahi kutokea katika ligi kuu tangu 2010.
Ndio.
Timu inayofuatia kwa kuonyesha kiwango cha juu cha ufanisi baada ya msimu kumalizika ni Simba ya mwaka 2018-19.
Ndio.
Hapa nazungumzia Simba iliyokuwa kiundwa na baadhi ya nyota kama Emmanuel Okwi, alikuwepo Hassan Dilunga, si ndio?
Ndio.
Alikuwepo wachezaji kama Haruna Niyonzima Fabregas, lakini wengineo hapa ambao wapo mpaka sasa ni kama John Bocco alikuwepo, lakini nazungumzia Shimanula, Kapombe, Shabalala, Mzamiru Yasini, Erasto Nyoni, si ndio?
Kina Aishi Manula, kina Kapombe, kina Shabalala, kina Jonas Jalali Mkude. Ndio.
Wao pamoja na Nicolas Jean ambaye sasa hivi yupo Singida Big Stars, lakini kina James Kotei walikuwepo wote kwa pamoja.
Singida Big Stars. Na ndio Simba pia kina Wawa hiyo eh? Kina Pascal Wawa wa Singida Big Stars.
Wa sina hakika sana 2018 19 alikuwepo Lakini pia alikuwepo Mzamiru ushamtaje?
Alikuwepo pia. Yes. Yes.
Hao wote walikuwepo. Sasa na Haruna Niyonzima Fabregas ushamtaje?
Yes.
Wao walimaliza na pointi 93.
Okay.
93 katika pointi ngapi sasa? Pamoja na Juuko Murshid Tusimsahau Juuko Murshid ambaye sasa hivi ipo Vipers ya Uganda.
Ndio.
Pointi 93 katika pointi walizopaswa kuzipata zote ni 114, kwa sababu msimu wa 2018 19 timu zilizoshiriki ligi kuu zilikuwa 20.
Ndio.
Maana mechi zinachezwa 38. Kipimo chetu itakuwa ni 38 mara 3 ndio maximum points timu inapaswa kupata, ambao ni pointi 114.
114, yes.
Kwa hiyo kama Simba walimaliza na pointi 93, tunaweka 93 chini tunaweka 114 mara 100, si ndio?
114 mara 100.
Hapo utapata asilimia 81.58 kwa makadirio.
Ndio. Okay.
81.58 maana yake hiki ndio kiwango cha ufanisi cha hali ya juu namba 2 baada ya Yanga msimu uliopita, si ndio?
Ndio.
Kikosi kingine ambacho kime Pata mafanikio ya jumla katika kiwango cha ufanisi ni Simba ya msimu wa 2020, msimu wa 2021.
Ndio.
Hapa tunazungumzia Simba ipi sasa? Pascal tena, Manula, si ndio?
Ndio.
Tunazungumzia Tadeo Lwanga pale katikati, tunazungumzia Mzamiru Yassin, tunazungumzia Jose Luis Miquissone, tunazungumzia Chama, tunazungumzia Okwi, tunazungumzia Bocco sio Okwi samani.
Kina Kapombe. Ndio.
Tunazungumzia Kapombe, tunazungumzia Shabalala, tunazungumzia Mzamiru, au ni baadhi tu ya wachezaji nyota waliokuwemo katika kikosi cha 2020-21.
Mohamed Hussein. Yes. Ndio.
Lakini pia Chris Kope Mutshimba Mugalu, wao walimaliza na pointi 83 katika msimu wa 2020-21.
Ndio.
Lakini msimu ule timu zilizokuwa zinashiriki ligi kuu zilikuwa zinacheza ni timu 18. Kwa hiyo mechi zilikuwa zinachezwa 34. Sisi tunaelewa hapo?
Ndio.
Kwa hiyo maximum points ni 3 mara 34 ambayo ni 102. Sasa ukichukua point 83 walizozipata, chini unaweka 102, unazidisha mara 100, utapata asilimia 81.37.
Ndio.
Kwa hiyo viwango vya ufanisi kabla ya msimu huu, timu ambazo tangu 2010 ukiangalia best performance, kiwango bora kabisa cha ufanisi, narudia tena, ni Yanga msimu uliopita, kiwango cha ufanisi asilimia 82.22.
Ndio.
Inayofuatia Simba 2018-19, kiwango cha ufanisi asilimia 81.58.
Ndio. Yes.
Halafu Simba 2020-21 kiwango cha ufanisi ni asilimia 81.37.
21, ndio. Ndio.
Sasa Yanga hii hapa tulipo ni mechi 20 na ngapi? Na 7.
27, yes.
Mechi 27 maana yake maximum points, pointi ambazo kila klabu ilitakiwa kuzipata, unachukua 27 mara 3 ni pointi ngapi? 81. Lakini Yanga hapa tulipo baada ya kucheza hizo mechi 27 ina pointi ngapi? 71.
71, yes.
Kiwango chake cha ufanisi kwa sasa tutakipima vipi? Nachukua 71 chini tunaweka 81 kwa sababu zimechezwa mechi 27, si ndio?
Ndio.
Kwa ukichukua 81 chini, amini 71 chini 81 ukazidisha mara 100 utapata kiwango cha ufanisi hapa tulipo ni 87.65.
81 mara 100. E bwana, wananchi hao.
Yes. Sorry. Wananchi, Yanga hii yakina Fisto Kalala Mayele,
Kina Khalid Aucho, kina Diara, ndio.
Dr. Salum Abubakar Shwaboy, Farid Mussa, Bernard Morrison, Walid Mzize, maana siku hizi sio Clement. Clement ilipo kirasmi zaidi kwenye usajili, lakini amebadili dini, siku hizi anaitwa Walid Mzize.
Ndio.
Lakini hapo nazungumzia kina Kibwana Shomari, kina Lomalisa Mutambala, Juma Shabani, Djigui Diarra, wanasema nani mdaka mishale, lakini yes kina Aziz Ki, baadhi tu kuwataja, kina Salum Abubakar Shwaboy na wengineo.
Kina Dickson Job, kina Juma Shabani, ndio. Mshare, yes, kina Aziz Ki. Ndio.
Lakini ni kwamba kiwango cha ufanisi tunachokiona 87.65 ukilinganisha na vile nilivyokutajia vya Yanga msimu uliopita, Simba 2018-19 kina Okwi, Simba 2020-21 kina Miquissone, utaona Yanga hii kiwango chake cha ufanisi kipo juu mno, kwa sababu 87.65 itakayofuatia ni Yanga msimu uliopita 82.22.
20, 21, yes. Ndio.
Sasa je, wataendelea ku maintain, wataendelea kudumisha kiwango hiki katika mechi tatu zilizosalia?
Ndio.
Hilo ndo la kusubiri, kwa sababu huwezi jua, pengine katika mechi zilizosalia wasipate ushindi na kuweza, inawezekana, japokuwa kwa Yanga hii inavyoonekana hilo gumu, kwa sababu ni kweli uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi.
Anaweza akapoteza hata zote. Ya Mungu mengi bwana. Ndio. Ya Mungu mengi, ya Mungu mengi mzodata. Ndio.
Ndio maana tumesisitiza hizi ni hesabu za kwenye makaratasi mpaka mechi zichezwe, sababu huwezi jua wanakuja na mikakati gani Dodoma Jiji, wanakuja na mikakati gani dhidi ya Yanga Tanzania Prisons, wanakuja na mikakati gani dhidi ya Yanga Mbeya City.
Okay. Ndio. Mbeya City, yes.
Wakifanikisha basi inawezekana pengine kiwango hiki cha ufanisi kikabaki kuishi hapa hapa palipo, na manake ikishacheza mechi tatu ikafungwa, ikapoteza au ikatoa sare, manake haitakuwa tena kiwango cha ufanisi cha asilimia 87.65, kwa sababu pointi watakazomaliza nazo tutazipima kwa kuweka 90 chini mara 100, kwa sababu zitakuwa zimeshatimia mechi 30.
Ndio.
Kwa hilo labda ndo naona ni story kubwa kwa wananchi kwamba mpaka sasa kiwango cha ufanisi kipo juu mno, na kusubiri tu kama wataweza kumalizia na kasi hii ya kiwango cha ufanisi kwa kiwango walichofikia.
Ndio.
Yeah.
Yes, issue kubwa ni kusubiri ili kuweza kuona je, wananchi wataweza kumalizia na kasi ambayo wameanza nayo. Si maneno yangu, ni maneno ya mchambuzi mwaliko ndani ya studio za Data Sports, no bla bla, Ramadhani mwana wa Mbwaduke. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba huyu ndiyo mzee wa data. Tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Fanya hivyo ili uweze kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania. Nenda Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba Namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Lakini taarifa njema nyingine ni kwamba wewe ambaye unataka taarifa za data, taarifa nzuri, taarifa nyingi kweli kweli ambazo zimezingatia ubora wa taarifa, hakikisha unakwenda Instagram katika peji ya Mwamba ya Ramadhani_Mbwaduke ili uweze kupata taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani zenye data ndani yake.
Yeah.
Mimi naitwa Nicholas John, asante kwa kuwa nami sako kwa bako. Bye bye.